Hello, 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 my good people. I hope uko poa mahali popote ulipo guys. And kindly subscribe to my YouTube channel. If you have done so, thank you so much. But if you haven't done so, kindly consider subscribing. And guys, wherever you come across my video, please, I beg you to subscribe and like. Just that, haitatumia nguvu yoyote wala hakuna kitu yenye unalipa. Ni only pressing na unapita kama unapita. Usiache tu hivyo, usiwatch tu then uache hivyo. Tueleanwe guys, tafadhali. I'm borrowing you those subscription and those likes. Eh? And guys, we have seen that Mungu bado anaendelea kufanya kazi yake. Guys, tulisema Ndangulo akikuja kuokolewa, akiokolewa ndio wale watoto wenye mtume alisema na wao wataokolewa immediately. Kitu ingine nilisema to the previous video, for those who watches my videos, una watch hiyo video yote. I think everything that nimeongea kuhusu Ndangulo imekuja kutimia. Na yule ambaye amewatch kila kitu, naona wengine wakiniuliza, was I knowing? Sikuwa najua guys. Sikuwa najua, but nilisema once ufocus na kuwatch kitu ama kuwatch video, kuwa tena omba Mungu tena akufungue uone pale mbele venye kutaenda kutendeka. Kitu moja nilisema huyu Ndangulo after amejideliver ndiye atakuja kuokoa wale watoto ambayo mtume alisema na atawaokoa immediately. Na saa hii tumeona ameokoa watoto wakiwa na akina Steve na hao majamaa wenye walitafuta, which is so good and we are happy for that and we congratulate you. We congratulate you and we are so much happy for that. Kitu ingine tulisema oh, ama nilisema kwa hiyo video that Ndangulo akikuja kuokolewa pia ataweza kuokoa cameraman, sababu mtume alisema cameraman akikuja tu kutolewa hii nguo atakuwa mtu normal, na akatuhakikishia kuwa cameraman is a very nice guy, and kulingana na venye alikuwa anaongea, voice yake inakwambia this is a good guy, na saizi hiyo ni kitu yenye imefanyika. Hell, Ndangulo wameweza kuokoa watoto 300, wameweza kuokoa maisha ya cameraman guys. Na wameweza kumalizana na wale vijana ambao tuliona Ambayo tuliona wakipewa kiapo na wakaambiwa kila mtu alete watoto 20, watoto, no, watoto 120 120 120. So after tulifanya the total, that was the total of 480 kids wenye hao majamaa walikuwa wafanye. Then tukarudi tukasema that after sasa huyu mama alisema anasafiri Turkey sababu ya mizigo, so mizigo ilikuwa hawa watoto ndio alikuwa anaenda kungojea kule Turkey. But we said vyenye tu huyu mama amesafiri ndio ametupea nafasi ama amepea kina Ndangulo nafasi ya kuweza sasa Ndangulo, amepea kina Steve nafasi ya kuweza sasa kuokoa Ndangulo. So guys, tukasema ndio sasa wataweza kupata nafasi ya kuokoa Ndangulo, waokoe hawa watoto na waokoe Redman. And hivyo ndivyo kumefanyika guys. But guys, because of this video I want to teach you something. Kuna kitu ningetaka kwanza tueleane. Guys, wherever you are praying, wakati wowote ukijua unaomba, learn kuombea mtoto wako. Hata kama hauko karibu na huyo mtoto, just muombee, sababu hawa watoto maybe there is a certain parent, ama labda wazazi wa hawa watoto wamekuwa wakiomba hata kama wamesema hawana kwao. Labda hawa watoto ni wenyewe wanachukuangwa wakiwa wadogo, mtoto mwenye hajui kwao, wanalea hawa watoto alafu wanakuja wanawauza. Maybe that what applies. So huyu mtoto hawezi kumbuka wazazi wake, lakini guys, ni lazima kukue kila mtoto alizaliwa na wazazi fulani. Labda sasa kuna mzazi mmoja ama wazazi wa hawa watoto wamekuwa wakiombea hawa watoto, so ndio Mungu alileta delay. Mungu alileta delay through Ndangulo kukidnapiwa, through Ndangulo kuokolewa, ndio Ndangulo aweze kukuja kuokoa hawa watoto. Labda ni Mungu aliweka delay sababu ya maombi ya mzazi fulani. So tusome kukuwa tunaombea watoto wetu. Tukueni tu tunaombea watoto wetu, ndio in case mtoto haende kuangukia Mikono ya mtu mwenye ana utu, Mungu ataweza kuweka delay mpaka wakati utaenda kupata huyo mtoto. Guys, for me sasa nimekuja mtume venye alisema hakuna kitu haijatimia. Alisema Ndangulo ataokolewa before Friday, kuna watoto wataokolewa. Aliongea kuhusu Redman and now tunangoja about mama wa Malindi kuisha kwake. Hiyo ikiisha, mtume atakuwa ameongea kila kitu na itakuwa imetendeka, guys. So wenye tunaulizana hawa mtume ni ukweli ama si ukweli, I think tunaona ukweli wao, na kuna watu pia wanawaelewa vizuri. So guys, let us continue praying na Mungu atafanya kazi yake. Mungu atatenda, Mungu ataokoa watoto wetu, watoto wetu hawataangamia. Sababu imagine hawa watoto wote wakiwa wamebebwa kwenda kuuzwa, akuje achukue wengine kama hao, Kenya itakuwa imeachwa nini? Si Kenya ni kuisha itaisha. So tutakuwa tunaangalia tunaona hakuna watoto, ni watu tu wazima wako. Tunashangaa kwani kunaenda aje? Kumbe kuna mwingine ako pale anategea mayai itagwe, achukue ile mayai avuje. Guys, it is so bad, but let us continue praying and God will make it happen. Bye guys, let us meet to the next video.